Na kwanza ni muhutasari wake. Msomaji ni Silvia Mwehozi. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi mapya dhidi ya miji ya Ukraini hii leo. Urusi yafanya mabadiliko katika nafasi ya naibu waziri wa ulinzi. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akutana na mwanamfalme wa Saudi Arabia. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi mapya dhidi ya miji ya Ukraini hii leo na kulenga miundombinu na majengo ya raia. Gavana wa mji wa Zaporizhzhia Oleksandr Starukh amesema vikosi vya Urusi vimeshambulia miundombinu katika mji kunakopatikana mto Dnieper, huku kombora moja likipiga kwenye jengo la makazi ya raia na kusababisha kifo cha mtu mmoja na saba kujeruhiwa. Wizara ya ulinzi ya Uingereza imesema katika taarifa yake kuwa Urusi inalenga bwawa la Pechni lililoko kaskazini mwa Ukraine. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati kura ya maoni kwenye mikoa inayodhibitiwa na Moscow nchini Ukraine ikiingia siku ya pili leo. Kura hiyo inalenga kuiruhusu mikoa minne ya Ukraine kuamua endapo inataka kujiunga na Urusi. Kura hiyo imelaaniwa na Ukraine na washirika wake wa nchi za magharibi wanaoitaja kuwa batili. Moscow. Naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Dmitri Bulgakov ameondolewa katika wadhifa huo na kupangiwa kazi nyingine. Taarifa ya wizara ya ulinzi ya Urusi imesema nafasi yake itachukuliwa na Kanali Jenerali Mikhaili Mizintsev ambaye aliongoza operesheni ya mashambulizi makali dhidi ya mji wa kusini mwa Ukraini wa Mariupol uliokamatwa na vikosi vya Urusi mwishoni mwa mwezi Mei. Mizintsev alikuwa mkuu wa kituo cha taifa cha usimamizi wa ulinzi na kuanzia sasa atawajibika na masuala ya ugavi katika jeshi. Kamanda huyo mwenye umri wa miaka 60 yuko chini ya vikwazo vya Uingereza kutokana na uwajibikaji wake kwenye mzingiro wa mkoa wa bandari wa Mariupol ambako Ukraine inasema maelfu ya raia waliuawa. Wiki mbili zilizopita jeshi la Moscow lilijiondoa kutoka mashariki mwa mkoa wa Ukraine wa Kherson kutokana na mashambulizi ya Kiev.